Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dr. Fredrick Shoo amewataka vijana nchini kuwa wazalendo kwa kukubali kuandaliwa kwa ajili ya kushika nafasi za uongozi wa nchi yao. Ameyasema hayo katika ibada ya wiki ya askofu na vijana wa Dayosisi ya Kaskazini inayofanyika wilaya Karatu mkoani Arusha, ambayo imewaleta pamoja wawakilishi wa vijana kutoka zaidi ya shirika 164 za dayosisi hiyo.
Ni dalili ya kuipenda nchi yako. Kwanza ni ile kuwa tayari kuandaliwa kama kijana ambaye nitatumia nguvu zangu, uwezo wangu wote kwa ajili ya kuitumikia nchi yangu na watu wake. Unajua nini tunachoona hapa kwa kina Danieli? Wako kwenye nchi, wamechukuliwa utumwani, lakini hawasahau utaifa wao, hawawasahau watu wao. Sasa mara nyingi tunasikia wanasiasa wanatudanganya na maneno matamu matamu, lakini ukiangalia walio wengi wao wanayofanya sio kwa ajili ya kumnufaisha Mtanzania wa kawaida. Wakituita kwenye mikutano ya kisiasa unakuta tu kwa sababu wana maneno matamu matamu, mimi najikuta mnashangilia tu, lakini lazima ujiulize, je, kiongozi huyu tunayekwenda kumchagua? Na vijana, mimi ningependa kuambia ninyi mnatakiwa sasa kuingia katika sehemu ya kuingia kwenye uongozi, na mtakapoingia kwenye uongozi, muingie kwenye uongozi mkiwa na roho ya kizalendo. Roho ya kizalendo ni ile inayotafuta sio kujinufaisha binafsi, bali kuwanufaisha raia wote.
Amewataka kutumia haki yao ya kidemokrasia kugombea nafasi za uongozi wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika mwaka 2019.
Wa serikali za mitaa mwaka ujao, si ndio? Ni lazima mjue kwa nini mmefikia umri. Msipime mtu kwa maneno mengi, mpimeni, mwangalieni, je, ni mtu ambaye kweli kwa dhati ya moyo wake amejitoa kwa ajili ya kile tunachokiita ustawi wa nchi yetu, wa raia wake wote. Hilo sio jambo dogo. Na kijana Mkristo, usipuuzie mambo haya. Tunapozungumza habari ya uzalendo, kwa kweli ninyi ambao mnafahamu Mungu ndio ambao mnatakiwa kuwa mstari wa mbele katika kufanya nini? Kuonyesha uzalendo wa kweli. Ukifika wakati wa kura unakuta mnaomba wengine chupa sijui za konyagi, wengine mnaomba vitenge, wengine mnaomba kanga sijui na nini. Alafu unauza haki yako bwana. Aibu. Wengine mnaenda kuchezesha madisko huko ya usiku kucha. Ninyi mnatakiwa kuwa pamoja na Daniel kina Shadraka,